Kwa hivyo ni vizuri hivyo tumesikia, maana maandiko inasema ya kwamba watu hivyo hivyo ni hivyo, maandiko inasema ni hivyo, kama mhubiri wetu amesema. Kuna siku ambazo zitakuja watu ambaye hawatasikiza neno la baba wetu, bali watategea masikio mafundisho ingine ambaye si ya baba wetu. Je, hivyo ni kusema namna gani? Hivyo ni kusema kuna maandiko ambaye inapatikana katika kitabu na kuna maandiko ya watu ambaye haipatikani katika maandiko. Kama Mkikuyu, kuna maandiko anatumia ambaye haiko katika maandiko. For example, Mkikuyu kuna ajabu anasemaga Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Hiyo sio maandiko. Lakini Mkikuyu akinena yale maneno unaweza kusema ya kwamba ametoa katika Biblia. Kwa hivyo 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 ndipo mnaona hata siku ya leo watu wanatenda kinyume cha mapenzi ya baba wetu, lakini si kupenda kwao. Kwa nini? Juu mimi nilisaliwa nikijua hivyo ndio kunatendwa, lakini sijai kukaa chini nitafakari ama nikae na Biblia nijiulize, je, hivi ndio Biblia inasema ama ni watu wanasema? Kwa hivyo watu wengi wanafuata watu lakini hawafuati maandiko. Ndiposa nimekuambia ya kwamba maandiko inasema hivi, siku ya kwanza ni siku gani? Siku ya Pasaka ni siku gani? Siku ya Pasaka ni mwezi gani? Watu walipata jawabu, wakaona ile miezi ama vile anatumia sio hivyo tunaelewa. Kwa nini tunapoteana na maandiko? Si kupenda kwetu, maana nilisaliwa nikijua hivyo. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba wakati unahubiri ni lazima uwe ukiulizwa swali uirudishe kwa upole, maana pengine mwenye anakuuliza swali hajui. Hata sisi hatujui. Hata sisi ni mengi sana, hata saa hii tunataka kufundishwa juu hatujui. Na ndiposa msomaji akasema ya kwamba, mwalimu wetu akasema ya kwamba maandiko inasema njooni tusemesane, ukai twarĩrĩrie kana tũiguithanie. Kwa hivyo si yetu na si yako, ni tusemesane, tujiulize, je, baba wetu wa mbinguni anataka tufanye namna gani tukiwa mtu? Juu kuna mambo ama kuna mtu yale mambo inastahili aifanye na kuna yale mambo inafanyiwa mwanadamu aifanye. For example, maandiko inasema kuna amri 10. Kuna amri inasema usiue. Kuna amri inasema usiibe. Hiyo amri haikuhesabiwa mtu wa kanisa. Hapana, ni ule mtu wote ako na uhai asiibe. Ule mtu wote ako na uhai asiue. Lakini watu walileta ni kama watu wa kanisa, hao ndio waliambiwa watumie maandiko ama amri 10. Baba wetu hakuwa na hiyo lengo, alikuwa anazungumzia mtu yoyote hapa duniani. Kwa hivyo ndiposa msomaji wetu ama mwalimu wetu ametufundisha na njia mzuri sana, na sasa tunakuja tutajoo ama tutakuja ili tusemesane hii jambo ili tujue na tujue kabisa inatokana na njia gani. Kwa hivyo ni vizuri, maana tuko na wahubiri na bado wataendelea kutuhubiria. Kwa hivyo maana tuko na muda mchache na hatuna dakika nyingi, tutaenda kwa haraka kidogo. Juu haya mambo ingine tumekualika kwa kesha, uko karibu sana, utasikia mambo mengine, na kama utakuwa na swali utauliza vizuri na utajibiwa, na baba wetu atatubariki. Kwa hivyo tuko na mhubiri mwingine, huyo alikuwa anatayarisha mhubiri, sasa tuite mhubiri ili akuje naye atuelezee, je, baba wetu anataka tufanye namna gani ama anataka tukae na njia gani? Kwa hivyo karibu mhubiri, ili naye baba wetu akubariki, utueleze baba wetu anataka tufanye namna gani ama tukae na njia gani. Karibu sana.
Haya, Namshukuru kwanza Baba yetu Yahweh kwa mara nyingine na tena sana tunamshukuru Elohimu kwa sababu ya nguvu zake na pia kwa neema yake ambayo amefanya ya kwamba tukawa mahali hapa ili ya kwamba tuweze kumtukuza na kueneza habari njema ambayo ni ya uzima, ambayo tena ni injili ya milele. Kwanza kabisa na wasalimu katika jina la Masihi Yahshua. Mjambo ndugu zetu. Nyinyi ambao wanapenda neno, kuna wale ambao wanga wanapenda neno pia miongoni mwao ya kwamba kuna wale ambao hawapendi. Kwanza kabisa hapa maandiko itaweka mambo sawasawa, yani inasawazisha mambo na inalainisha, lakini unahuenda hapa patashika iwe ni suruali sanika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao hawapendi maandiko. Unajua shida inakuzia wakati watu wanasomewa. Unajua wewe ulisikia maandiko yakisomwa, lakini wewe mwenyewe haujisomei. Baadaye unaanza kusema ya kwamba mtu ahubiri dini yake ama imani yake. Lakini hapa kile ambacho tunachofundisha 17:11 kitabu cha Matendo ya Mitume 17, mwanadamu kama ni kwamba yale ambayo anayofundisha ni kweli ama uongo, ama kile ambacho ni kumpima jinsi gani na ajulikane ya kwamba anafundisha yaliyo bora. 17:11 kitabu ya Matendo ya Mitume inasemaje?
Inasema watu hao walikuwa waungwana
Aha. Sasa maandiko hapo kuna watu walisikia mitume ama Paulo wakihubiri Injili. Sasa wakati walipohubiri katika nchi ya Athene, maandiko yanasema ya kwamba watu hao walikuwa wangwana. Kwa sababu gani?
kuliko wale wa Thesalonike,
Sasa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
kwa sababu walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo
kwa sababu hao watu ambao waliosikia Paulo akihubiri walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo.
na wakayachunguza maandiko kila siku, kila siku, kila siku.
Kwa hivyo wanachunguza maandiko, wanachunguza maandiko nini? Sasa wakati mtu anapohubiri, si ati unaweka kikomo ama full stop, la hasha. Ni ya kwamba kile ambacho anachohubiri, je, inapelekana na maandiko? Je, inakubaliana na jinsi ambavyo anavyonena? Na kama sivyo, basi una prove huyo mtu ni muongo. Lakini kama basi itakuwa kinyume cha hayo, basi inakuwa kwamba tunakuwa wazembe wa kusikia neno la Yahweh. 5:11 kitabu cha Waebrania inasema namna gani? Unajua ndugu zetu, tunakuwa na maneno mengi tena ya kuambia habari ya Masihi, lakini si habari zetu wenyewe.
Kitabu cha
Sisi hatujihubiri, tunamhubiri Masihi, lakini tena inakuwa ni mzigo tena balaa. 5:11 inasemaje?
5:11, kitabu cha Ibrania, ambaye tuna maneno mengi
Soma andiko hiyo. Sasa hapa maandiko inasema ya kwamba hata mwandishi wa Waebrania anasema ya kwamba ambao tuna maneno mengi,
ya kunena katika habari zake,
yani ya kunena kuhusu habari zake,
na ni shida ya kueleza kwa kuwa
lakini tuko na shida ya kueleza. Kwa sababu gani?
mmekuwa wavivu wa kusikia.
Hiyo ndiyo sababu, kwa sababu watu wanakuwa wavivu wa kusikia, na watu wakisikia hawachunguzi maandiko kama wale wa Thesalo ama wale wa Areopago ama wa Berayo ambao walikuwa wanachunguza maandiko kila siku waone kama hayo mambo ndivyo yalivyo.
Berea.
Nipe kitabu cha unipe kitabu cha Isaia 28 mstari wake ni wa 10 na 13. Inasemaje?
Kitabu cha Isaia
Anza 13 afu uweze mstari wake ni wa 10, inasemaje?
inasema hivi: kwa sababu hiyo
Inasemaje? Sasa maandiko yanasema kwamba kwa sababu hiyo
neno la Yahweh kwao litakuwa hivi,
neno la Yahweh kwao litakuwa hivi.
kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa hivyo itakuwa ni amri juu ya amri na amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, na huku.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Sasa hilo ndio neno la Elohimu, lakini si kwamba nasoma on one verse alafu najenga imani yangu mahali pale. La hasha, ni ya kwamba tunachunguza maandiko kila siku ili ya kwamba tuone kana kwamba ndivyo yalivyo. Lakini usikasirike. Kwa sababu gani unakasirika? Na ni maandiko yamesomwa. Ndio maana nikasema ya kwamba wakati utakaposikia nimenena kinyume cha maandiko ama imani yako, ni vizuri unaitetea imani. Hebu nipe Yuda 1 mstari wake ni wa 4, 3 na 4. Yuda anaambia watu ya kwamba ni vizuri wakaishindania imani. Yaani unashindania imani, si ya kwamba atinasema nimeguza imani yako. Imani tulio nayo ni ya maandiko moja peke yake, Bwana mmoja, alafu ubatizo moja na imani moja. Hiyo ndio pekee yake tuko nayo. Soma andiko inasemaje?
1:3 kitabu cha Yuda.
Tupe habari.
Sema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Inasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana.
kuandikia habari ya wokovu
Sasa alipokuwa akifanya bidii sana kutuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia.
Ati nasemaje msomaji?
Inasema wapenzi,
Sasa maandiko yanasema kwamba wapenzi,
nilipokuwa nikifanya bidii sana
nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia
maandiko yanasema kwamba naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye.
ili niwaonye kwamba muishindanie imani, imani, imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Tuishindanie nini? Tuishindanie nini? Ambayo nani? Mara moja. Sasa hiyo ndio ambayo tunayoshindania, maana hakuna watakatifu wawili, ama usikia kwamba kuna watu ambao ni watakatifu wamejiweka kando. Ndo mimi nauliza ya kwamba ati watu wanasema ya kwamba usihubiri imani za watu wengine. Ni imani gani hizo ambazo watu hawataki zihubiriwe? Ni gani hizo ambazo kama haziko kwa maandiko? Na si ati ya kwamba tunahubiri kile ambacho hakiko kwa maandiko. Ndo nasema ya kwamba wakati tunaposikia imani yako imeguzwa, ndugu zangu, si tunaulizanga maswali, tunaulizanga kwamba je, kuna mtu ana swali? Lakini ya kwamba wanaongelea huko kwa duka. Hapana, njoo tuongelee hapa, tusemezane. Hebu 1:18 kitabu cha Isaia. Yawe anasemaje?
Kitabu cha Isaia
1:18 kitabu cha Isaia. Sasa Yawe anataka watu ambao wako wazi, wanashindana imani yao, ya kwamba mimi nasimamisha hoja yangu, mimi nasimamisha hoja yangu, baadaye tunasawazisha mambo. So maandiko hiyo inasemaje?
nasema haya, njooni tusemezane, asema Yahweh, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Anasema haya, njooni tusemezane. Sasa anasema Yawe, dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
kwa hivyo zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hivyo unatetea, yani mnakuja tunasemezana, lakini si wakati tunaposikia maandiko tunapotea, ama unasema ya kwamba wao wasihubiri hapa, au ati wasihubiri hapa. Mbona wasihubiri hapa na wanahubiri neno la Yahweh? Hakuna mtu ambaye anakuja kutukanwa hapa, ama mtu ametusiwa umbwa. Hapana, ama hakuna mtu ametusiwa kahaba. Lakini utapata ni ajabu sana wakati tunapowaambia makahaba wageuke, maana Yeshua anarudi. Wale watu ambao wanatumia mihadarati wageuke, maana Yeshua anarudi. Yaani ya kwamba wale ambao ni wezi wageuke, maana Yeshua anarejea. Hao ni vigumu sana uone ya kwamba wanakwambia usiingilie ukahaba wangu, usiingilie pombe yangu, ama aseme ya kwamba usihubiri hapa. Hao ni vigumu sana. Lakini wale ambao wanaleta shida ni wenye wako kwa makusanyiko tu, ambao wameungana na ambao wameungana katika uongo, ndio wanasema ya kwamba usihubiri hapa. Alafu tena unasikia kwamba hii speaker inapiga kelele, lakini hiyo si mada ya leo. Mada ya leo tunawaitia sikukuu, lakini ni sikukuu gani? Katika kwa mujibu wa hali ya maandiko ya kwamba tunawaitia tusherehekee pamoja na nyinyi, maana wakati tunapopiga Krismasi lazima kuwe na original, ili ya kwamba uelewe, ili wakati fake itakapokuja uelewe yani ni gani. Maana wakati utakapochukua pesa fake, wakati polisi atakushika hatataka kujua nani alikupatia. Hatataka kujua ati nani alikupatia, utakuwa unasemea ndani. Wakati unachukua pesa fake. Lakini hauwezi ukajua pesa fake kama hujui original. Sasa lazima ujue original, baadaye ndio ujue fake ni gani, msomaji.
Mwalimu
Sasa nipe 34:16 kitabu cha Isaia inasemaje?
nasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome.
Tupe habari ili ya kwamba tujue fake and original. Na huenda watu ambao hawapendi maandiko, narudia tena, huenda wataumia kwa sababu hawapendi maandiko. Nasemanga sana wako nazo katika nyumba zao lakini hawazisomi. Wako nazo huenda wengine, lakini zimekaa tu za kurembesha nyumba, na si ajabu, na wengine hawana, lakini unapanda ya kwamba hawazisomi maandiko yenyewe, lakini wanasikia. Lakini hata mchungaji mwenyewe akihubiri, sasa mimi nataka tuhubiri na nyinyi ya kwamba uko na andiko katika Biblia, simu yako, maana teknoloji imekuja. Uko na Biblia katika simu yako. Nataka tuende polepole ili ya kwamba ukiwa na swali, yani uwe ya kwamba una ujasiri wa kuuliza. Sasa soma Isaia 34 mstari wake wa 16 inasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome.
Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni katika kitabu cha nani?
Yahweh mkasome.
Mkafanya nini? Kwa hivyo hapo ndipo tunapotoa kile kitu ambacho tunachohitaji.
Kila kitu tunachohitaji tunatoa katika maandiko. Inasema ya kwamba tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome, tupe habari.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Oh, kwa hivyo hakuna katika hao wote ambaye atakayefanya nini?
Atakayekosa kuwapo.
Umaliza andiko.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hakuna mmoja atakayemkosa nani?
Mwenzake
Hakuna yeyote ambaye atakayekosa mwenzake, hata Waislamu. Yaani ya kwamba tunawapenda na ninafurahia sana kwa sababu katika mji wa Maroroi kumeingia msikiti, na zinafurahia sana maana mtu ambaye atasilimu akidhania kwamba anaenda kwa dini ambayo itampeleka mahali ambapo katika uzima, yani anajichimbia kaburi. Yani wakati atasilimu atoe tu shahada ama aseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, huo wakati ndipo ambapo anajichimbia kaburi wakidhania ya kwamba ati ya kwamba anatafuta uzima. Mimi nawaambia mwenye aliambia Waislamu ya kwamba ati wana uzima, aliwadanganya. Hiyo watubu, mwambie hakuna uzima. Mtu ambaye anayemkana mwana wa Yahweh ya kwamba uzima hana, lakini kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa maandiko, hata wakiwa hapa tunawaomba mada kama wako, lakini hiyo si mada ya leo.
abadan.
Wakati watakapokuja tunaomba mada. Sasa tunaanza na nitaanza polepole ili ya kwamba tuelewane na tuelewe. Nitaanza na siku, niende na mwezi, na baadaye nimalizie na mwaka, ili ya kwamba tujue kulingana na maandiko, yani siku inahesabiwaje, mwezi inahesabiwaje, na mwaka inahesabiwaje. Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Tunaanza sasa. Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo
Yahweh anasema kwamba tutafute katika kitabu chake tukasome, hakuna ambaye atakayemkosa mwenziwe.
ndio
Sasa nipe kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Yahweh anaanza kuumba mbingu na nchi. Wakati anapoanza kuumba mbingu na nchi, sasa Yahweh mwenyewe atuelezee aliumbaje, ni saa ngapi inaanza, ni wakati upi unaanza, na baadaye tukimaliza njoo ulize maswali. So sasa andiko 1:5 kitabu cha Mwanzo inasemaje?
1:5 kitabu cha Mwanzo nasema Elohimu akaita nuru mchana.
Anza mstari wake ni wa 4.
Nasema Elohimu akaiona nuru
Sasa Elohimu akaiona nuru.
ya kuwa ni njema.
Sawa.
Elohimu akatenga nuru na giza.
Sasa Elohimu akaitenga nuru na giza.
Elohimu akaita nuru mchana
Elohimu akaita nuru mchana na giza akalita usiku.
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni,
Sasa maandiko yanasema ya kwamba ikawa, ikawa, alafu kwa hivyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi?
jioni, asubuhi, siku moja. Moja.
Kwa hivyo siku ya kwanza ilianzia wakati upi?
Jioni,
Lakini sasa inaanzia saa 6 ya usiku. Yaani wakati kama hujui original, hata fake utaishika tu. Hii ni kwa mujibu wa wale ambao wanataka kujifunza. Hii ni shule ya Biblia. Wakati unasema ngoe, unatoa andiko, lakini si kusema maneno ambayo hadithi nyingi ambazo hazina mwelekeo. Andiko linasema ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwa ama siku moja.
siku moja.
Soma mstari wake wa 8 hapo hapo tu inasemaje?
Mstari wake ni wa 8 nasema Elohimu akaliita lile anga mbingu.
Kwa hivyo Elohimu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Kwa hivyo inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, siku ya ngapi?
Ya pili.
Kwa hivyo siku ya kwanza kabisa ambayo Elohimu aliumba ilikuwa ni jioni, alafu asubuhi, jioni, asubuhi. Sasa watu wanasema ni nini?
Jioni, jioni, evening.
Sasa wanakuambia habari za nini? Kwa Kiingereza wanasema good. Sasa evening, yani Kiingereza inasema kwamba and it was evening and it was morning the first day. Sasa siku moja ilianza jioni, si usiku. Usiku wa manane ambao unasema ati wachawi ndio wanatembea saa hiyo, ati night runners ndio wanakimbia saa hiyo. Sasa maandiko yanasema kwamba jioni. Kwa hivyo mwisho wa mafundisho haya wewe ndio utajua kwamba ni gani inafuata ama ni gani. Ndio tuambie kwamba ni mwaka mpya mpate kuelewa ni namna gani. Soma mstari wake wa 13 unasemaje msomaji?
Mstari wake ni wa 13 unasema ikawa jioni,
Changamka. Sasa maandiko yanasema ya kwamba mstari tena wa 13 unasema ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi.
ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Kwa hivyo hata siku ya tatu ikawa jioni, siku ya ngapi?
Ikawa asubuhi ya tatu.
Kwa hivyo unapata hata siku ya tatu ilianza wakati upi?
Jioni, jioni, asubuhi ya tatu.
Wakati upi? Kwa hivyo alafu ikakuwa tena, ikakuwa siku ya ngapi? Soma mstari wa 19 inasemaje?
Nasema ikawa jioni,
Ikawa jioni, Ikawa asubuhi.
ikawa asubuhi, Siku ya nne.
Kwa hivyo hata siku ya nne ikawa jioni, ikaanza nini?
Na ikawa asubuhi siku ya nne.
Siku ya ngapi? Soma mstari wake wa 23.
Inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tano.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hivyo hata siku ya tano ilianza ikaenda asubuhi, alafu siku ya ngapi?
Jioni ikaenda asubuhi ya tano.
Soma mstari wake wa 31. Sasa siku ya sita inaanza namna gani?
Inasema Elohimu akaona kila kitu alichokifanya,
Kwa maana Elohimu akaona kila kitu alichokifanya, anatazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa asubuhi ya sita.
Ikawa jioni, ikawa jioni. Siku ya ngapi? Sasa hata siku ya sita inaanza jioni, inaenda asubuhi. Siku ya ngapi?
Ya sita.
Sasa hayo ndiyo maandiko, lakini kuna yule ambaye alikuja akageuza baadaye, anawaambia saa 6 ya usiku ndo saa inaanza. Na ndo nawaambia ya kwamba unapata tulienda shule tukabakia kwamba hatuna elimu. Kwa sababu gani? Yaani utaniambiaje ya kwamba mtu ukimuuliza 7 ni saa ngapi? Saa hii labda huenda ni saa moja, hiyo 7 ndio inaandika saa hii. Alafu ukiuliza mtu ni saa ngapi, anakwambia ni saa 1. Sasa mimi nauliza kama 7 ni saa 1, si 1 plus 1 equals 14? Si 1 plus 1 equals 14. Sasa lakini ukimuuliza mtu 1 plus 1 anakwambia 2. Ukimuuliza mimi nilikuuliza 7 ni saa ngapi, ukaniambia ni saa 1. Lakini wakati nakuuliza 1 plus 1 unaniambia ni 2, si useme 14. Kama ni kweli kama hiyo ndio saa ambayo tunafuata. Sasa alafu unapata tena saa 6 ni 12. Sasa saa 6 imekuwa 12 aje sasa? Inaingianaje? Sasa maandiko yanasema ya kwamba Elohimu mwenyewe akaona kila kitu ni chema alichokiumba, ya kwamba akaita akasema jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya sita, soma hiyo sura ya pili mstari wake ni wa kwanza. Hiyo tu Mwanzo, unipe sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya tatu, inasemaje?
Nasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Tupe habari.
Na siku ya saba Elohimu alimaliza kazi yake yote
Sasa hapa siku ya saba Elohimu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Tupe habari.
Elohimu akaibarikia siku ya saba akaitakasa.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo katika siku hiyo Elohimu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya
Kwa sababu hiyo aliyofanya nini? Sasa hapo hatujatajiwa sabato ilianzia saa ngapi? Hapo hatujatajiwa sabato ilianza saa ngapi, lakini siku ya kwanza mpaka siku ya sita inaanza jioni mpaka jioni. Yaani inaanza jioni hata asubuhi, ndio siku ya nini?
mpaka asubuhi. Siku moja
Yaani siku moja inaisha. Yaani baada ya giza kunakuja tena mwangaza, siku inaisha nini?
moja.
Jioni. Sasa yawe tumuulize ya kwamba siku ya sabato inaanza saa ngapi, inamalizia saa ngapi? Walawi 23:32. Soma andiko hiyo, tupe habari.
Inasema hivi, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni.
Tupe habari. Siku ya kenda ya mwezi ya Yawe, wewe subiri, twende polepole. Siku ya kenda ya Yawe inaanza saa ngapi? Sasa soma andiko.
Inasema siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni,
Siku ya kenda ya mwezi. Kwa hivyo wakati wa jioni, tangu jioni.
tangu jioni hata jioni.
Kwa hivyo jioni tu jioni inakuwa imekamilisha 24.
Hours.
Sasa hiyo ndio inaitwa ya kwamba jioni hata jioni, lakini si ya kwamba saa 6 usiku, ati ya kwamba saa 6 in the midnight ati ndio siku ingine inaanza. Yaani injili ilibadilishwa, ama kile ambacho wanadamu wanaamini kilibadilishwa, lakini kile ambacho na prove nayo ni maandiko 7:25 kitabu cha Danieli, msomaji.
Kitabu cha Danieli
7:25. Yaani kuna mwingine alikuja akaingia akabadilisha. Yaani Yawe anasema ya kwamba jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi. Mwingine anakuja anasema saa 6, saa 6 usiku, saa 6, saa 6 usiku. Soma andiko inasemaje?
7:25, kitabu cha Danieli.
Changamka.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
Sasa mfalme ambaye atakayetokea ama utawala ambao utakaotokea atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Yaani naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataazimu kubadilisha nini na nini?
Majira, sheria, sheria, sheria.
Majira na majira na. Sasa majira, yani majira inaitangwa seasons na Kiingereza, ama Mwingereza anasema seasons. Sasa mtu ambaye anayekuja atabadilisha, yani ya kwamba abadilishe majira na abadilishe sheria. Sheria leo hatuangalii, tunaangalia sasa majira gani amebadilisha, ni majira gani ambayo amebadilisha.
Kwanza kabisa mwaka ambao tunaoangalia Januari mpaka Disemba, Januari, Februari, March mpaka Disemba, yani hiyo kalenda inaitwa Gregorian calendar ambayo ilianza mwaka wa 1582. Sasa mimi nauliza, kabla ya hiyo kalenda kukuja walikuwa wanatumia kalenda gani? Walikuwa wanatumia kalenda inaitwa Julian calendar, yani ambayo inaitanishwa na Augustus, yani ambaye anaitangwa Julius Caesar, yani Augustus yule ambaye alikuwa anatawala wakati Masihi Yahshua alizaliwa. Huyo ndiye alitoa kalenda ya kwanza ambayo Warumi walikuwa wanatumia. Sasa hata leo ukigoogle Gregorian calendar, yani itakuletea itakuwa na miezi 12, Januari mpaka Disemba. Lakini sasa tunataka tuangalie katika maandiko yule ambaye kabadilisha, alibadilisha nini, akakuja akaleta fake ambayo watu sasa wanatumia. Sasa hii hawatumii original, na tukiwaambia Happy New Year wanatuangalia kama hawajaituona. Unaambia mtu Happy New Year na kucheka. Yaani kwa sababu hajaelewa, kwa sababu wakati alipozaliwa yeye anasikia mhubiri tu akihubiri. Anahubiri tu anamwambia Happy New Year. Alafu tena inaruka kwa saa 6 ya usiku, wakati siku inaruka saa 12 ya jioni. Saa hii kulingana na maandiko tuko siku nyingine. Si ati ya kwamba tunaongojea saa 6 ya usiku ndo ingie. Hapana. Si ati iko ya kwamba hivyo. 11:9 kitabu cha Injili ya Yohana inasemaje?
Kitabu cha Injili ya Yohana 11:9.
11:9 inasemaje? Yeshua anasema ya kwamba je, saa za mchana sio 12? Yaani mchana iko na siku 12. Yaani unajua Wakikuyu sana sana wanakuanga na ukweli wakati mwingine. Kwa sababu gani? Ukiuliza Mkikuyu yani 1 atakwambia ni saa 1. Wale wazee ambao wamezeeka sana, ukiuliza ni saa ngapi 1 anakwambia ni saa 1. Ukimuuliza 7 anakwambia ni saa 7. Si ati atakwambia ni saa 1, kwa sababu yeye kwa fikira zake alikuwa na hekima. Lakini wakati tulienda shule ama tulipeleka watoto wetu shule, wakaenda wakatolewa ile, wakawekwa nyingine. Soma andiko hiyo inasemaje?
11:9 kitabu cha Yohana. Sema Yeshua akawajibu,
Sasa Yeshua anajibu anasemaje?
sema je, saa za mchana si 12?
Je, kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko kutoka asubuhi mpaka jioni kuna saa 10 na ngapi? Sasa wakati tunaposema ni the nashara, tunasoma the nashara ya 6 ama ya 12.
12 ya 12.
Sasa Yeshua akimaanisha anasema kwamba je, saa za mchana sio 12? Sasa tunataka tuanze mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, lakini si ya Gregorian calendar ambayo iko na January, February, March, April mpaka December, ambayo haiyuko kwa maandiko hata ukitafuta mpaka siku ama miaka yote ambayo utaishi katika ulimwengu huu. Sasa tunaanza, nipe kitabu cha Kutoka, unipe mstari wake ni wa 12:1. Sasa tumuulize Yahweh, Yahweh anataka tutumie kalenda gani ili ya kwamba watu wakuje washerekee, wakisherekea mwaka mpya ambao hawajaisikia. Labda wengine washaisikia, lakini kuna wengine bado ni kitu mgeni kwao, kwa sababu maandiko yenyewe hawayasomi. Soma andiko hiyo.
Sema Yahweh akanena na Musa na Haruni
Sasa maandiko yanasema kwamba unaposoma Kutoka 12 mstari wake wa kwanza, nasema kwamba Yahweh akanena na Haruni na Musa akawaambia katika nchi ya Misri.
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi,
Aliwaambiaje? Sasa akawaambia mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza.
inasema wa miezi kwenu,
Kwa hivyo mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wapi? Wa mwaka kwenu. Sasa hatujaambiwa ni mwezi gani. Sasa hiyo kile ambacho tutafanya, Kefa wa pili ama wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10, ili ya kwamba tuweze kupata katika maandiko. Yaani maandiko haisomangwi kama novel ama gazeti. It's not a book of science. Si ya kwamba ati kama kitabu cha sayansi ama novel tunasoma ama gazeti. Hapana, hii ni maandiko, na pia inataka kutafuta tafuta ama uchambuzi, tena ina deeper, yani ile kutafuta investigation, yani deep investigation, ili ya kwamba tuelewe maandiko yanasema namna gani. Sasa soma andiko.
Kefa wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10. Inasema katika habari ya wokovu huo
Changamka, isoma andiko hiyo. Sasa tutafanya kama jinsi maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema ya kwamba katika wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta, manabii walitafuta tafuta
rudia tena, maandiko yanasema ya kwamba manabii walitafuta tafuta, yani na kuchunguza, yani walitafuta tafuta na wakafanya nini?
na kuchunguza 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 chunguza chunguza
Kwa hivyo hata wao, ili ya kwamba waelewe neema ambayo itakayotufikiria, Yani walifanya nini?
Walitafuta tafuta, kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
Walitafuta tafuta na wakafanya nini? Ili ya kwamba fanyaje? Ambao walitabiri habari za neema, Yani ambao utakao wafikiria ninyi.
itakaowafikilia ninyi.
Kwa hivyo tunatafuta na tunasoma 13:4 kitabu cha Kutoka inasemaje? 13:4 kitabu cha Kutoka. Hapo ndio tujue huo mwezi wa kwanza unaitwa jina gani? Tupe habari.
13:4 kitabu cha Kutoka inasema, ninyi mwatokea leo,
Soma andiko hiyo. Sasa maandiko yanasema kwamba Yahweh anasema ninyi mwatoka leo, Yani mwatoka leo katika mwezi wa, tupe habari.
nyinyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Abibu.
Sasa maandiko yanasema kwamba mwatoka leo katika mwezi wa Aha.
Abibu. Itakuwa hapo Yahweh atakapoleta mpaka nchi ya Wakanani na Wahiti na Waamori.
Ndio. Sasa maandiko imetuambia kwamba katika, yani hiyo aya, maandiko yanasema kwamba mwatoka leo katika nchi ya Misri. Wakati ulisoma katika kitabu cha hiyo Kutoka 12 ilisema ya kwamba ati katika mwezi huu ambao mnaotoka katika nchi ya Misri, yani itakuwa ni nini? Mwezi wa kwanza wa miezi kwenu katika mwaka. Kwa hivyo tumepata mwezi wa kwanza unaitwa Abibu, yani inaitwa Abibu. Hebu nipe Esther 3:7 ili ya kwamba kusindilia mshumari katika andiko hiyo, yani Abibu ama Nishani. Waebrania wanasema hivyo, yani Abibu ama Nishani, mwezi wa kwanza katika maandiko. Na kama kweli ya kwamba kuna watu miongoni mwenu ambao wako katika mji wa Maroroi, yani wa kwamba wanafaa wafuate, waachane na miezi ambayo ni upagani. Yani unajua Warumi waliletea Wakristo yani dini zao, si ati ya kwamba Krismasi hata ukitafuta, ndio maana unapataka hata tukiwaambilia pesa, yani mnasema ni kweli hayuko, lakini mnaendelea kunini kufuata. Nasema ati hiyo ndio siku Masia alizaliwa, sio hiyo ati na mnakatalia hapo, lakini hakuna andiko. Sasa kwa sababu hakuna andiko, yani ni ya Warumi. Hao ndio ambayo wanamuabudu, anaitwa Yesu Kristo. Sasa soma sasa andiko inasemaje?
Kitabu cha Esteri 3:7 inasema hivi: basi mwezi wa kwanza
3:7. Ndugu habari. Inasemaje? Sasa maandiko yanasema kwamba basi mwezi wa kwanza Ati ndio mwezi wa nini?
ndio mwezi wa Nisani. Nisani.
Mwezi wa Kwa hivyo Abibu jina lingine inaitwa Kwa hivyo kuna Nisani ambayo bado ni nini?
Nisani. Nisani. Abibu.
Yani ambayo bado ni Abibu, mwezi wa kwanza wa nini? Sasa hiyo ndio maandiko, hayo ndio habari ambayo yananena ya kwamba kwa hiyo tumepata mwezi wa kwanza ambao uko katika maandiko ambao inaitwa Abibu ama Nishani. Sasa nataka tuangalie mwezi wa pili. Kwanza kabisa tuliona siku inaanza jioni, tangu jioni hata jioni. Yaani hivyo ndivyo ambavyo siku itakavyokuwa. Lakini saa 6 ya usiku, ndugu zetu, hakuna katika maandiko ambayo inaanza ati ambao mnaangalia masaa, ambao mnaangalia majira ati thaa ici nĩ thaa ĩmwe na yandĩkĩte mũgwanja. Hapana, hiyo yani ni imani ambayo ni potovu. Kwa sababu wakati nakuuliza 7 plus 7 huwezi niambia ati ya kwamba itakuwa ati itakuwa 28. Haiwezekani. Sasa nipe kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wake ni wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 6 mstari wake ni wa kwanza. Tuangalie mwezi wa pili inasema namna gani?
Kitabu cha Wafalme
wa Kwanza 6 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu cha 6 mstari wake ni wa kwanza.
Aha.
Inasema ikawa katika mwaka wa 400.
Sasa maandiko yanasema kwamba kwa sababu tulishapata mwezi wa kwanza wa Nishani ama Abibu ambayo iko katika maandiko, Yahweh anasema ya kwamba mwezi wa kwanza katika maandiko ni Abibu ama Nishani. Sasa tutafute mwezi wa pili. Maandiko yanasema ya kwamba manabii walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza katika maandiko hayo. Yahweh akasema tafuteni katika kitabu changu mkasome ya kwamba hakuna ambaye atakayemkosa mwenziwe. Amosi anasema ya kwamba 3 mstari wake ni wa 3, anasema watu wawili wakikubaliana hawawezi kosana. Yani two people does not go on a journey if they have not agreed. So we have to agree for us to go on the same journey, ili ya kwamba tuwavute kwetu. Sasa soma andiko Wafalme wa Kwanza 6 mstari wake ni wa kwanza inasemaje?
Nasema ikawa katika mwaka wa 480 na 80.
Aha. Maandiko yanasema kwamba ikawa mwaka wa 480 na nini?
Inasema 480 Baada ya kutoka wana wa Israeli,
Inasemaje? Baada ya kutoka wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4
katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleimani
wa kutawala kwake Suleimani tume habari, katika mwezi wa mwezi wa Kwa hivyo kuna mwezi katika maandiko inaitwa nini?
juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, Zivu, Zivu. Zivu.
Yani niliwaambia tusome na nyinyi. Yani hata muangalie katika Biblia zenu Nisikuwe nasoma kenye sija, yani kenye kijaandikwa, ili ya kwamba muniprove nasoma vibaya. Lakini wakati ninaposoma, yani muulize maswali ili ya kwamba tuweze kwenda katika njia moja. Sasa maandiko yanasema ya kwamba katika mwezi wa Zivu, tupe habari.
Nasema katika mwezi wa pili.
Katika mwezi wa Zivu ni mwezi wa ngapi?
Ndio mwezi wa pili.
Kwa hivyo mwezi wa Zivu ni mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Kwa hivyo mwezi wa pili inaitwaje?
Zivu.
Mwezi wa kwanza inaitwaje?
Abibu.
Ama nini?
Nisani.
Mwezi wa kwanza inaitwa nini?
Abibu.
Ama nini?
Nisani.
Abibu ama Nataka tuingie kwa akili, iingie tu kwa akili zetu, ili ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba tueneze injili, ili ya kwamba watu wasikie, maana hawawezi sikia pasipo mhubiri, na hawawezi kuamini yeye ambaye wasiyemjua, ili ya kwamba muweze kuamini injili hii.
Nisani.
Si ya kwamba ati tunaingilia imani zenu, la hasha, ili ya kwamba tuonyeshe kuna ukweli na kuna uongo. Lakini tusipowaambia ukweli mahali ilipo na uongo mahali ilipo, hamwezi mkaelewa. Sasa hakuna kitu kama Januari, ila ni mwanadamu aliileta, ambaye anasema Januari, Februari, March. Alafu ukichunguza sana, yani tuwe watu wachunguzi, hata kama hatutaki sana watu ambao wanahubiri ukweli, tuchunguze sisi wenyewe. Yani ya kwamba Januari yenyewe kuna jina Mungu anaitwa Januari, anaitwa Janus. Yani ni majina za miungu mingine. Ili hali tunasema ya kwamba ati mnasema ya kwamba ati ya kwamba mko na Mungu mmoja ambaye jina lake ana jina, lakini wengi wao wanamjua anaitwa Yahweh, lakini yeye tangu Mungu anaitwa Elohim. Nitawaonyesha. Soma andiko inasemaje? Sasa tukaambiwa kwamba Zivu ni mwezi wa ngapi?
Nasema Wa pili.
Katika mwaka wa nani?
Inasema hivi, ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu,
Ndio. Tupe habari. Ndio. Sasa katika mwezi wa Zivu, Kwa hivyo mwezi wa Zivu ndio mwezi wa nini?
ndio mwezi wa pili. Wa pili.
Hebu nipe kitabu cha Esteri, unipe 8 mstari wake wa 9. Sasa tumepata mwezi wa kwanza, wa pili. Sasa tunatafuta mwezi wa tatu. Mwezi wa kwanza unaitwa Abibu, ama Nishani. Mwezi wa pili unaitwa Zivu. Sasa mwezi wa tatu katika Esteri 8 mstari wake ni wa 9 inasemaje?
Kitabu cha Esteri 8 mstari wake ni wa 9.
Changamka msomaji, hatuna wakati.
Inasema basi
Maandiko yanasema kwamba basi
waandishi wa wafalme,
yani waandishi wa wafalme wakaitwa pale pale
wakaitwa pale pale siku ya 23
siku ya 23, yani siku ya 23 ya mwezi wa tatu, yani mwezi wa tatu, yani Sivani.
ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwan, ndio mwezi wa Sivan,
Sivani ni mwezi wa ngapi?
Wa tatu.
Kwa hivyo katika maandiko Sivani ni mwezi wa ngapi?
Wa tatu.
Sio nini?
Wa pili, si March.
Sio Machi. Sio Machi, ni Sivani. Sivani ndio mwezi wa ngapi?
Wa tatu.
Katika kwa mujibu wa nini?
Maandiko.
Yaani kama mnapenda Yahweh mtasikia hii, lakini kama mpendi hiyo hamwezi sikia abada. Na ndio niliwaambia kwamba mtaona kama upendi maandiko sana utaumia, kwa sababu watu wengine wanapenda uongo kuliko ukweli. Yaani wanapenda uongo sana. Sasa tumepata mwezi wa kwanza unaitwa Abibu, wa pili umepata umeitwa Zivu, na watatu inaitwa nini?
Sivani.
Sivani. Katika kitabu cha Esteri 8 mstari wake ni wa 9. Niliwaambia tusome pamoja na nyinyi ili ya kwamba you prove my wrong ama you prove my false doctrine ambayo nayafundisha. Msomaji, kitabu cha Zekaria 8 mstari wake ni wa 16, 19, 8:19, kitabu cha Zekaria inasemaje?
Mwalimu, Kitabu cha Zekaria
Mstari wake 8:19.
8:19.
Tutafuta mwezi wa 4 inaitwaje? Yaani tunatafuta miezi 12 ambayo Yahweh anajua, ambayo aliwapatia watu ambao wanaosoma maandiko. Tupe habari.
Inasema hivi, Yahweh wa majeshi asema hivi.
8:16 inasemaje? Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yahweh wa majeshi asema hivi.
Saumu ya mwezi wa 4.
Sasa saumu ya mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Tumepata mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa tuko mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Sasa mwezi wa 4 ni upi?
Saumu. Inasema mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Na saumu ya mwezi wa 5.
Na saumu ya mwezi wa 5.
Na saumu ya mwezi wa 7.
Na saumu ya mwezi wa 7.
Na saumu ya mwezi wa 10.
Tupe habari.
Itakuwa furaha na shangwe.
Itakuwa furaha na nini?
Na shangwe.
Changamuka.
Inasema ni siku kuu ya kuchangamkia. Nasema kwa nyumba ya Yuda.
Yaani katika nyumba ya nini?
Yuda.
Katika nyumba Yahweh peana mwezi wa 4 na wa 6 na wa ngapi?
ya Yuda. Wa 10.
Na wa 10. Lakini huo mwezi unaitwa namna gani?
Inaitwa Tamuzi.
Inaitwa nini?
Tamuzi.
Kwa hivyo mwezi wa 4 katika maandiko inaitwa Inaitwa Hebu nipe kitabu cha Ezra 7 mstari wake ni wa 9.
Tamuzi. Tamuzi.
Tamuzi mwezi wa 4 kwa mujibu wa maandiko. Soma maandiko hiyo sasa.
Kitabu cha Ezra.
Kitabu cha Ezra 7 mstari wake ni wa 9.
Biashara. Soma andiko hiyo.
Ezra 8, Ezra 7
Ilikuwa ili ya kwamba msijue ya kwamba tuko na kesha ambao ni ya kurukisha mwaka mpya ambao ni katika maandiko. Sasa hiyo inaitwa 15. Sasa tuko 57 8 what?
85
57 85. Yani tuko mwaka wa 5000, yani
na 85
785. Lakini sasa tuko mwaka gani? Wanasema kwa 2024 Gregorian calendar.
2024.
Soma andiko hiyo.
Nasema hivi 7:9 kitabu cha Ezra.
Inasemaje?
Nasema maana alianza kukwea.
Sasa maandiko yanasema kwamba maana alianza kukwea,
Nasema maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi
kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata akafika Yerusalemu.
wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa tano,
Oh, siku ya kwanza ya mwezi wa ngapi? Siku gani?
ya kwanza ya mwezi wa tano, kama mkono wa mwezi wa Elohimu wake ulivyokuwa pamoja naye, kwa maana huyo alikuwa ameuelekea moyo wake.
Upi? Ndio. Kwa hivyo kwa maana huyo alikuwa ameelekea nini?
Moyo wake.
Katika hiyo andiko mwezi wa tano ni upi?
Abu
Inasema nini? Kwa hivyo mwezi wa kwanza.
inaitwa Abibu
Sasa nataka tuende, tumefika mwezi wa ngapi?
wa tano.
Wa tano. Sasa tuanze mwezi wa kwanza ama nini?
Abu inasema Abibu mwezi wa kwanza, ndio Abibu.
Tusome na wewe. Mwezi wa kwanza ni? Mwezi wa kwanza ni sio nini?
Abibu sio Januari.
Mwezi wa kwanza au mwezi wa pili?
Abibu Nisani inasema ni Zivu, Zivu, Sivani, Tamuzi, Abu.
Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, au mwezi wa tano. Sasa tuko mwezi wa tano. Sasa tuangalie mwezi wa sita. Kwa mujibu wa maandiko inasema namna gani? Msomaji, kitabu cha hebu nipe kitabu cha Nehemia, unipe 6:15.
Mwalimu,
Nehemia 6:15. Tunatafuta mwaka katika maandiko inasema namna gani?
kitabu cha Nehemia
Nehemia unipe 6:15.
6:15, kitabu cha Nehemia inasema basi huo ukuta ukamalizika
Soma andiko hiyo. Inasema basi, yani huo ukuta ukamalizika
siku ya 25 ya mwezi
siku ya 25 ya nini? Upi?
wa Eluli, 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 katika muda wa siku 62.
Yani mwezi wa ambao
Nasema huo ndio mwezi wa sita.
huo ndio mwezi wa
Sita, sita, Eluli, Eluli.
sita inaitwaje? Mwezi wa sita inaitwaje? Hebu nipe Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake ni wa pili.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Eluli.
Mwezi wa sita inaitwa Eluli. Sasa nipe Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake ni wa pili.
Wafalme wa Kwanza
Tutafute mwezi wa saba inaitwa namna gani?
8 mstari wa
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake ni wa pili.
inasema hivi: wakakutana mbele ya wafalme ya mfalme Suleimani,
Inasemaje? Maandiko yanasema kwamba wakakutana
mbele ya mfalme Suleimani, watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, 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 ndio mwezi wa saba, saba, saba.
watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa ambao ni mwezi wa. Kwa hivyo mwezi wa saba kwa mujibu wa maandiko unaitwaje? Na katika Gregorian calendar mwezi wa saba unaitwaje?
Ethanimu unaitwa Julai.
Inaitwa Julai, eh? Lakini maandiko yanasemaje?
Ethanimu,
Gregory anasemaje?
Julai, Ethanimu, Julai, Ethanimu, Julai.
Yahweh anasemaje? Alafu Gregory anasemaje? Yaani Yahweh anasemaje? Gregory anasemaje? Sasa tutafuata nani? Tutafuata Yahweh ama Gregory? Gregory anasema Julai. Julai maana yake ni Julian, ama Julius, yani in the honor of Julius Caesar. Yani hiyo mwezi iko hapo kumrepresent Caesar, Julius Caesar, huyo ndiye ambaye anaabudiwa saa hii. Wakati unaposoma Julai, unajua kila mtu, yani kila kitu kinakuanga na maana yake. Wakati unaposoma unasema Friday, unasema Freak. Freak ni a goddess ambaye aliabudiwa na Warumi. Freak is a goddess. Sasa wakati unapotaja jina yake, Yahweh anasemaje? 23:3 ama 23:13 kitabu cha Kutoka inasemaje? Sasa Yahweh anawakataza watu wake ambao wanaompenda.
Kitabu cha Kutoka
Anawaambia kwamba majina yao yasisikike katika vinywa vyenu. Soma andiko.
23:13, kitabu cha Kutoka nasema, angalieni hayo yote niliyowaambia,
Soma andiko hiyo. Sasa Yahweh anasema kwamba angalieni hayo yote niliyowaambia.
wala msitaje kabisa majina ya miweza mingine, wala msitaje kabisa majina ya miweza mingine.
Rudia tena. Hao miweza weka miungu ndio waelewe nasema nini. Soma andiko sasa.
Nasema wala msitaje kabisa
Wala musitaje kabisa majina ya miungu.
majina ya miungu mingine, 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 miungu mingine, mingine, mingine.
Ngai ni miungu, yaani Yesu ni miungu, God ni miungu, Lord ni miungu. Yaani hayo ndiyo maandiko, na tunakuanga na Plain Truth, yaani inaitangwa Loud Cry Ministries ambayo inahubiri ukweli.
Si nawaambia ukweli ili ya kwamba mtoke katika uongo. Sasa tunasema ya kwamba katika mwezi wa Julai, yani hiyo ambao watu wanasema ni Julai, sio Julai kwa mujibu wa Yahweh. Yani katika mwezi wa 7, maandiko yanasema namna gani?
Ethanimu.
Yani ni mwezi wa
Ethanimu. Ethanimu.
Wafalme wa Kwanza 6 mstari wake ni wa 38, inasema aje?
Wafalme wa Kwanza 6.
Sasa huo ni mwezi wa 7 ambao tumeangalia. Sasa mwezi wa 8 katika kitabu cha maandiko inasemaje? Katika mujibu wa maandiko ama Yahweh anasemaje? 38.
Mstari wake ni wa 38 inasema hata katika mwaka wa 11,
Hata katika mwaka wa 11, Yani katika mwezi wa
katika mwezi wa Buli. Inasema hata katika mwaka wa 11, katika mwezi wa Buli,
ndio, katika mwezi wa Buli ama Bul, yani Bul, B-U-L, inasemaje?
Ndio mwezi wa 8.
Mwezi wa Mwezi wa Ni mimi nimesoma maandiko.
8. 8. Maandiko.
Yani ni mwezi wa 8, ni mwezi upi?
Ya Buli.
Ni mwezi upi?
Buli.
2:16 kitabu cha Esteri anasemaje?
Kitabu cha Esteri
2:16. 2:16 inasemaje?
Inasema hivi.
Tupe habari.
Katika 2:16 cha Esteri Inasema hivi.
Inasema andiko hiyo. Inasemaje?
Basi Esther alipeleka kwa mfalme Ahasuero.
Sasa maandiko yanasema kwamba basi Esteri akapeleka kwa mfalme Ahasuerus.
Inasema katika nyumba ya kifalme, mwezi wa 10, 10.
katika nyumba ya kifalme, mwezi wa Ngoja kidogo. Tumeona mwezi wa kwanza mpaka wangapi?
Tumeona mwezi wa kwanza hadi wa 8.
Hadi wa 8.
Ndio.
Na mbona umeruka mwezi wa 9? Nipe Nehemia 1:1 inasemaje?
Kitabu cha Nehemia
1:1. Kwanza tutafute mwezi wa 9 kabla tuende mwezi wa 10 inasemaje? Nehemia 1:1. Changamka msomaji.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Habari za Nehemia.
Yaani nataka kwenda kukula, inasema habari za Nehemia.
Inasema na waharakia.
Yaani na Hilkia.
Inasema ikawa katika mwezi wa Kislevu,
katika mwezi wa Kislevu,
mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni.
mwaka wa 20, Kwa hivyo alipokuwa Shushani wapi?
Ngomeni.
Tume habari.
Inasema Hanani mmoja wa ndugu zake akanijia.
Kwa hivyo katika mwezi wa Shushani ama mwezi wa Kislevu ni mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mwezi wa Mwezi wa Inaitwaje?
9. 9. Kislevu.
Kislevu. Sasa soma kitabu cha Esteri 2:16.
Kitabu cha Esteri 2:16.
2:16 kitabu cha Esteri inasemaje?
Inasema hivi.
Tupe habari.
Basi Esther alipeleka kwa mfalme Ahasuero.
Maandiko yanasema kwamba basi Esteri alipeleka kwa mfalme Ahasuerus
katika nyumba ya kifalme.
Tupe habari.
Mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi.
Mwezi wa 10 Ndio mwezi wa nini?
Tebethi.
Mwezi wa 10 ni mwezi wa Mwezi wa 10 ni mwezi wa Na mwezi wa 10 katika Grigori ni mwezi upi?
Tebethi. Tebethi. Oktoba.
Ndio nini?
Mwezi wa 10.
Wanasema ni mwezi gani?
Wa 10.
Lakini kwa maandiko ni Kwa maandiko ni Na Grigori anasemaje?
Tebethi. Tebethi. Oktoba.
Yaani na Yahweh anasemaje?
Tebethi.
Na Grigori anasemaje?
Oktoba.
Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko mwezi wa 10 ni upi?
Tebethi.
Mwezi upi?
Tebethi.
Hebu nipe kitabu cha Zekaria 1 mstari wake ni wa 7 inasemaje?
Kitabu cha Zekaria
1 mstari wake ni wa 7.
1 mstari wake ni wa 7.
Mwezi wa 11 inaitwaje?
Nasema siku ya 24 ya mwezi.
Siku ya 24 ya nini?
Ya mwezi 11.
Ya mwezi wa 10 na
Ya 11.
Mwezi wa 11.
Yani uitwayo Shebati.
Yani Yani uitwao Tupe habari.
Shebati. Shebati.
Yani inasema kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mwezi wa 11 Uitwao nini?
Shebati. Shebati.
Nipe kitabu cha Esteri 3 mstari wake ni wa 7 inasema namna gani?
Kitabu cha Esteri.
Yani nimetoa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa tunamalizia mwezi wa 12. Alafu tena tutafanya summary ili ya kwamba uiandike mahali. Yani ya kwamba utaenda uangalie. Baadaye ukuwe mtu muungwana kuliko ule wa Thesalonike, ili ya kwamba uchunguze maandiko usiku na mchana uone kama ni kweli hiyo miezi. Yani mimi nawaambia Januari mpaka Disemba kwa maandiko haipatikani abadan mpaka kiama. Hiyo haipatikani. Lakini sasa tunasherehekea fake instead tusherehekee original. Na ndio maana unapata Yeshua anasema ya kwamba wachungaji ndio wanaopoteza kondoo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu utapata ya kwamba watu wachungaji wanaita watu makanisani ama kwa makusanyiko yao, ili ya kwamba wanawaambia kwamba tunaenda kuruka mwezi. Alafu unasikia 1 2 3, alafu ni saa 6 ya usiku. Yaani sasa hiyo ndio watu wanasherehekea. Lakini kwa mujibu wa maandiko, lakini ukimuuliza swali hiyo hawezi akajibu. Ati ya kwamba mimi nataka unitolee Januari mpaka Disemba kwa maandiko ipo, anakwambia hakuna. Alafu Anasema kwamba sisi tulipata ikifanywa, sasa tunabaki hapo. Soma andiko inasemaje?
Inasema
3:7 kitabu cha Esteri, mwezi wa mwisho wa 12 wa mwaka wa Yahweh inasemaje?
basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani.
Wewe 3:7 kitabu cha Esteri.
Inasema hivi, basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani.
Soma 9:26. Hiyo Esteri inasemaje?
9:29.
9 ama inaanza, hebu soma, inasemaje? Malizia kwanza andiko hiyo, 3:17 malizia kwanza.
Kitabu cha Esteri 3:17 inasema basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12
Ndio. Sasa mwezi wa
mwaka wa 12 wa mfalme wa Asuero, wakapiga Purim, yani kura, mbele ya Hamani, siku kuu ya mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12.
ndio. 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 Sasa hapo ndio natafuta hata mwezi wa, tupe habari.
12 ndio mwezi wa Adari.
Yaani mwezi wa 12 ndio mwezi wa, yaani mwezi wa 12 ni, lakini sio nini?
Adari, mwezi wa Adari, sio Disemba.
Sio Disemba. Wakati hata Masia alikuwa anazaliwa, si ati ya kwamba ati alihesabiwa na Disemba, ati hiyo Disemba 25, hapana. Yaani alihesabiwa na miezi ambayo iko katika maandiko. Yaani kwa mujibu wa maandiko, hiyo ndio ambaye alizaliwa naye. Sasa ukitaka kujua wakati Masia alizaliwa, tafuta katika hiyo miezi, lakini si Januari, Februari, March, April mpaka Disemba. Hiyo ilikuja yani wakati Gregory anaitwa Pope Gregory the 13th, yeye ndiye ambaye aliyekuja na hiyo kalenda inaitwa Gregorian calendar ambayo mnatumia. Yaani kama unaamini Google ama kama unajua wakati utakapouliza president wa kwanza wa Kenya alikuwa anaitwa nani, kama itakuletea Jomo Kenyatta alizaliwa siku fulani, alikufa 1978, yaani jua basi hata wakati utakapouliza yani Gregory kalenda yake inaitwaje ama ilikuja mwaka upi, ilikuja 1585 ama 82. Hiyo ndio wakati Gregorian calendar ilikuja, haikukuja wakati wa Masihi Yahshua. Sasa mimi nauliza, Disemba hiyo inaanza kuhesabiwa juzi. Sasa Masihi alizaliwa juzi juzi, yaani ya kwamba Gregory amezaliwa juzi, ambaye ni Gregory the 13 alikuwa anatawala mwaka ambao ni wa 15 AD, lakini sasa hii ndio watu wanahesabu ati alizaliwa Disemba. Sasa maandiko yanatuambia kwamba mwezi wa 12 ambao ni Adari. Sasa soma 6 unipe mstari wake 9:26. 9:26 kitabu cha Esther hapo hapo tu.
Inasema hivyo wakaziita siku hizo Purimu
Inasemaje? Yaani maandiko yanasema kwamba wakaziita hizo siku Purimu, yaani kwa jina la, tupe habari.
kwa jina la Puri. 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 Basi kwa ajili ya maneno yote ya barua hiyo
Yaani kwa ajili ya maneno ya majina yote ya maneno hayo,
na kwa yale walioyaona wenyewe juu ya jambo hilo na mambo yenyewe yaliyowajia.
ndio tupe habari, yaani na mambo yenyewe yaliyowajia.
Inasema Wayahudi wakaagiza na kutadariki
Inasemaje? Yaani Wayahudi wakaagiza na kutadariki.
juu yao wenyewe na juu ya wazao wao na juu ya wote watakaojiunga nao, isikome ya kwamba watazishika siku hizo.
Tupe habari. Ndio. Ndio. Hiyo ni 9:26. Endelea, malizia andiko.
Inasema watazishika siku hizo mbili sawasawa na andiko lile, na kwa ajili na kwa majira yake kila mwaka.
Ndio. Na kwa majira yake kila nini?
Mwaka.
Natafuta jina Adari katika aya hiyo, msomaji. 9:26 kitabu cha Esteri.
Niko hapo mwalimu.
Imemalizia?
Ndio.
Umesoma yote?
Ndio.
Labda kuna mahali umeruka. Rudia 3:7 kitabu cha Esteri.
Kitabu cha Esteri 3:7.
Rudia hapo.
Sasa basi mwezi wa kwanza
Sasa maandiko yanasema kwamba basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, yani mwaka wa nini?
ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12, wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga Purimu, yani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku, na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, 12, 12 ndio mwezi wa Adari.
Tupe habari. Yani mfalme Ahasuero wakapiga Purimu, yani kura, yani mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 ndio ambao mwezi ambao ni wa Adari. Kwa hivyo mwezi wa kwanza unaitwaje?
Abibu.
Kulingana na maandiko, mwezi wa kwanza unaitwa Abibu au nini?
Nisani.
Sio Januari. Mwezi wa kwanza unaitwa sio nini?
Abibu, Januari.
Mwezi wa kwanza sio nini?
Abibu, Januari.
Yahweh anasema mwezi wa kwanza utakuwa unaitwaje?
Abibu, Januari.
Lakini sio nini? Mwezi wa pili sio nini?
Zivu, Februari.
Mwezi wa tatu sio nini?
Sivani, March.
Mwezi wa nne sio nini?
Tamuzi, April.
Mwezi wa tano sio nini?
Ab, May.
Mwezi wa tano
Inaitwa Ab, Mei, Eluli, June.
sio nini? Mwezi wa sita sio nini? Mwezi wa nne? Mwezi wa nne?
Mwezi wa nne Tamuzi,
Hiyo uliruka. Mwezi wa nne ni Tamuzi, sio nini? Sio April. Hiyo kusema. Sasa mwezi wa saba.
Ethanimu, Ethanimu, Julai.
Mwezi wa saba sio nini? Sasa Yahweh akisema tunaweka mwanadamu nini?
Kando.
Kando, kwa sababu sisi hatufuati mwanadamu, tunafuata Yahweh jinsi anavyosema. Sasa kitabu cha Walawi 23 mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasemaje? Changamuka 23:1 kitabu cha Walawi. Sasa Yahweh anasemaje?
Kitabu cha Walawi 23 mstari wake ni wa kwanza.
Changamka msomaji. Tupe habari.
Nasema kisha Yahweh akanena na Musa
Sasa maandiko yanasema kwamba kisha Yahweh akanena na Moshe na kumwambiaje?
na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Yahweh, za Yahweh, za Yahweh ambazo mtazipigia mbiu, za Yahweh,
Nena na wana wa Israeli na kuwaambia sikukuu za nani? Sikukuu za nani? Ni gani? Ni zetu ama ni za Yahweh? Maandiko kama Biblia yako najua penye panasoma Yahweh inasoma Bwana, lakini kwa original manuscript itakuwa ni mafundisho mengine. Lakini nashukuru sana kwa sababu Yahweh hatatuuliza sababu ama kosa lolote kuhusu uwanja huu, kwa sababu hao wako na full information, yani knowledge yote ambayo tulikuwa nayo kuwafikishia nyinyi. Maandiko yanasema ya kwamba sikukuu za Yahweh ni hizi ambazo ya kwamba mutazipigia mbiu. Ni zetu ama ni za Yahweh?
za Yahweh.
Rudia aya hiyo inasemaje mstari wa pili?
Inasema hivi, nena na wana wa Israeli na kuwaambia,
Nena na wana wa Israeli na kuwaambia.
sikukuu za Yahweh, sikukuu za Yahweh, za Yahweh,
Rudia tena. Sio zetu, ni za nani? Sasa kama tunataka kusherehekea kuzaliwa kwa Masihi, tuzaliwa katika sikukuu za nani? Za Yahweh.
za Yahweh,
Sasa katika sikukuu za Yahweh, ili watu wakule nyama, Yahweh akatazi, hakuna andiko lolote kwa maandiko ambalo linasema kwamba mwanadamu asikule nyama. Yahweh ndiye anakubalisha. Na kama Waadventista wa Sabato wako waje watoe andiko moja, leo kunyeshe mvua ya makunguru. Leo inyeshe mvua ya makunguru. Waadventista wa Sabato waje wanasema ya kwamba ati usikule nyama, kuna andiko, waje watoe angalau moja hivi, twende tukahubiri na wao. Yaani wanasema ati ya kwamba hufai kukula nyama na Yahweh ndiye anakubalisha. Yaani nitolewe nabii yeyote mmoja tu ambaye anasema ati ya kwamba mtu asikule nyama. Hawapo, haipatikani abadan, na mpango wa kupatikana haupo. Mimi najua Mwalimu Ndasha ananiangalia maana tuko live. Yaani kama kuna andiko aandike hapo. Aandike, atafute hiyo mada, maana najua anaangalianga hizo kama kunayo. Mwalimu ambaye ako na ujasiri sana anaitwa Francis Ndasha. Huyo ndiye anahubiri Injili, lakini hakuna andiko moja inakataza watu wakule nyama. Sasa watu wakule nyama, lakini si Krismasi, inaitwa pagan Christmas. Yaani hiyo ni ya Warumi, sio ati ya kwamba ni za Yahweh. Yaani Krismasi kwa maandiko ipatikani, Easter kwa maandiko ipatikani, na mpango wa kupatikana haufanyi nini?
abadan, abadan, haupo.
Soma mstari wa 5 inasemaje?
Inasema hivi,
Sasa maandiko yanasema kwamba sabato ni za Yahweh, sabato ni sikukuu ya Yahweh. Yaani kuna sabato inaitwa Pasaka, kuna sabato ambayo hizo inaitwa mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ndio watu wanafaa kukula. Yaani mkule mtosheke, si ati ya kwamba mnakula Krismasi alafu mnasema ni siku. Hapana, sio hizo. Ya kwamba kama mnataka kukula, yaani mkule siku ambazo Yahweh anakubalisha. Alafu tena si mnakula nyama kila siku. Kwani lazima mkule tu hiyo Krismasi? Si mnakula kila siku? Nĩ kwanyu gũtarĩagwo nyama. Na ona thaa ici ũmũthĩ gũtirĩ andũ mararĩa nyama, nĩ marauga nĩ thigũkũ. Soma andiko hiyo inasemaje?
inasema hivi mwezi, mstari wake ni wa 5, mwezi wa kwanza,
Soma andiko hiyo. Sasa mwezi wa kwanza ambao ni Abibu.
inasema siku ya 14 ya mwezi,
Sasa hapa ndipo maandiko inaingilia, ndio tukue na mwaka mpya. Maandiko inasema ya kwamba katika mwezi wa kwanza siku ya 14, tumeona mwezi wa kwanza unaitwaje?
Abibu, Abibu.
Mwezi wa kwanza unaitwa. Sasa katika hii Abibu mwezi, yani ya tarehe 14, soma andiko hiyo.
Inasema wakati wa jioni ni Pasaka ya Yahweh, ni Pasaka ya Yahweh, ni Pasaka ya Yahweh,
Wakati wa jioni. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hivyo siku ya 14 katika mwezi wa Abibu ni Pasaka ya nani?
ya Yahweh, Yahweh.
Sio yetu, ni Pasaka ya nani? Lakini watu wanakula Easter wanasema ni Pasaka. Hiyo si Pasaka hiyo. Yaani hiyo ni man-made doctrines. Na hata Easter kwa maandiko ipatikani. Msomaji, uko na hiyo kitabu katika dictionary ya Good News.
Mwalimu,
Nataka uniangalilie. Yaani sasa mwandishi ama mtafsiri wa hiyo andiko anasemaje? Alafu mimi nimalizie pale, alafu ili ya kwamba tumkaribishe mchungaji aongee maneno mawili, alafu asindirie. Alafu ndugu zetu tunawaitia mwaka mpya. Ili ya kwamba msione ya kwamba kama tunakuwa choyo. Mimi nimetoa kwamba miezi 12 ya maandiko. Sijasema na mdomo, nimetoa maandiko in 12 months of the year ambayo Yahweh ameamuru, ndio hiyo ambayo nimetoa.
Katika maandiko bila kuongeza wala kupunguza. Hayo ndio nimetoa. Sasa tunawaitia ili ya kwamba tusherekee pamoja kile ambacho Yahweh ameamuru, ambaye mnamuita Bwana. Sasa soma andiko hiyo. Yani hapo katika uangalie mwezi wa Abibu. Yani wanasema ya kwamba inasherekewa nini? Abibu. Katika hapo hiyo, katika world list hapo katika hiyo good news inasemaje? Uniangalie Abibu ama Nishan. Wanasema ni mwezi wa ngapi katika maandiko?
Nasema the first month of the Hebrew calendar.
Sasa wanasema the first month of the Hebrew calendar.
It runs about mid-March
It runs about mid-March
to about mid-April.
Sasa wana estimate kutoka mid-March to mid-March to mid Sasa saa hii ndio tunaenda kufika katikati ya nini?
April. April.
Ya mwezi wa April ndio tunaingia nini?
April. Abibu.
Abibu, mwezi wa kwanza wa maandiko. Yani kwa mujibu wa maandiko. Lakini mjihadhari sana na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu kama wamevaa ngozi. Unajua usiongoje mtu akuje ama kama mimi nimwambie shetani apewe sifa. Yaani hiyo utaipata. Ati nimwambie shetani agocwo. Unajua wakati naposema hivyo nitakuwa nawafukuza. Lakini kuambia kwamba alafu niwajifichie nyuma ya kwamba mtanini. Malizia andiko hiyo inasemaje? Katika hiyo Abibu.
This month is also called Nisan.
This month is also called Sasa huo mwezi ndio tunasherehekea mwezi mpya tarehe 1 ambao tunaambia kwamba tunasherehekea, na tarehe 14 bado tuko na Pasaka za baba wetu, na pia katika mikate isiyotiwa chachu, yani tarehe 20 kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29 sisi tunawaalika pale, tumefungua pale, ni shule ya Biblia, tunawaalika ili ya kwamba tufundishane maandiko na mtakula jinsi vilivyo.
Nisan.
Mkuje, hatukatazi watu wakose kukula. Kwa hivyo mimi nitafika pale. Elohimu wa neema na wabariki na watunze. Asante.
Asante sana, asante sana mhubiri. Baba wetu akubariki sana. Kwa hivyo wasikilizaji, tumesikia maandiko ya baba wetu vile inasema, na tumefundishwa na njia ya urefu habari ya maandiko na miezi ya baba wetu. Tukasikia miezi si Januari, Februari, mumeelezewa yote 12 katika maandiko. Kwa hivyo na wewe unafaa uende ufanye huo uchunguzi, ujue kana ni ukweli ama ni uongo, ili tujue pahali tulipotea. Maana huu ufalme wa Babylon ama wa Kirumi, huu ndio ulipandilisha mambo yote, na hii mambo ikawapatia, ikaletwa kwa mababu zetu. Kwa hivyo mababu zetu ni kina Kenyatta na kina fulani wale walikuwa wa nyakati zile. Kwa hivyo wakabuni ama wakatengeneza imani ambaye tumeifikia siku hii ya leo. Kwa hivyo tulikuta imani imechafuliwa. Na ndiposa ninashukuru baba wetu, maana tumeletewa masimu, smartphone, ambaye sasa una Google. Si kama zamani vile ulikuwa unahubiriwa kama unakaa, una Google kitu fulani ni ya ukweli. Na hiyo Google itakuelekeza na itakuonyesha njia ya ukweli. Kwa hivyo tuko na faida sana, maana kuna ukweli mwingine tunapata pahali pengine, si kanisa peke yake. Kwa hivyo wadugu na wadada, mambo yamechafuliwa katika imani, mambo imechafuliwa na wahubiri, lakini si kupenda, ni kutojua. Na ndipo hata hii siku ya leo, hata hii madhehebu unaona, unakuta watu wanabishana tu. Unasikia wanawake wasihubiri, wanawake wasifae hivi, wanawake ni wanawake tu wanatajwa. Kwa nini wanatajwa? Maana watu wa Babylon walikuwa wanajua wanawake ndio walikuwa wanakanywa mambo mengi. Naye mwanaume alikuwa ameumbwa kama mwokozi wetu. Kwa hivyo ndiposa unaona watu wakiingia vile wanataka, lakini sana sana inalegea, yani inakatalia kwa wanawake. Kwa nini? Kama sasa unasikia watu wanavaa marongi na wanaingia kwa kanisa, lakini hauwezi kuta pastor amevaa kinyasa aingie kwa kanisa ama mzee wa hiyo kanisa. Utakuta mwanamke anaingia kanisa bila kitambaa, lakini mhubiri wake hawezi kuingia na kofia, ama mzee mmoja kwa hiyo kanisa hawezi kuingia na kofia. Kwa nini? Kwa hivyo inafaa tujifunze vizuri ili tujue, je, tulipotezwa mpaka wapi? Na ndiposa nikianzia nilimwambia hata sisi sio kujua tumejua sana, ni kutafuta, tunatafuta uso wa baba wetu na mapenzi ya baba wetu. Ndiposa maandiko inasema kujeni tusemesane, kujeni tutafute njia ya baba wetu. Je, Tutafanya namna gani turithi ufalme wa milele? Ukiwa mzee utafanya namna gani urithi ufalme? Ukiwa mama utafanya namna gani ili urithi ufalme? Hiyo ndio tunatafuta. Lakini unasikia watu wengi wanasema tunapiga makanisa, tunaongea kinyume ya makanisa. Hatuongei kinyume ya kanisa. Ni kusema sana tutafute huyu baba wetu tulimpoteza kutoka enzi za mababu zetu, tutafanya namna gani tumrudie? Kwa hivyo ni asante sana mhubiri wetu juu ya kutujulisha hayo mambo. Isaia inasema ya kwamba hawa watu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kwa nini? Maana saa 6 ya usiku wakati imefika, unakuta saa inasema ni PM na AM. Ati sasa saa 6 imefika, sasa saa 7, saa 8 na ni usiku, ati kumekuwa mchana. Ati sasa saa hii utasikia saa hii tuko usiku. Kwa hivyo unakuta hata sisi tunadanganywa na kitu tunaona. Ndiposa Isaia akasema hawa watu wana macho lakini hawaoni. Kama hivyo jinsi mwalimu wetu ametufundisha habari ya saa ya kusema 1 ni 7. Saa hakuna kitu inasemanga. Na inafaa ujiulize, kwa nini hata shule watoto wetu unaenda unasikia wanasomeshwa Roman number? Kwa nini hawezi kusomeshwa Kikuyu namba ama Kisii namba ama Kijaruo namba, lakini atasomeshwa Roman number? Kwa nini? Sijui kama umejai kujiuliza hiyo kitu. Juu hii Roman number hawa Warumi hao ndio wanageuza mambo, maana walikuwa wanadharau wa Afrika. Na ndiposa unaona wasungu wanaitaka wa Afrika nugu. Kwa hivyo hata imani ambayo ililetwa katika Afrika ni imani ambayo ilichafuliwa, hali kwamba si imani ya kutufanya tupate uzima wa milele. Ndiposa unaona inageuzwa. Sasa kama 1 ni 7. 7 kutoa 1 utakuta ni 6. Utakuta 12 ni 6. 12 kutoa 6 ni 6. Utakuta 8 ni 2. 8 kutoa 2 ni 6. Kwa hivyo saa inasemaga 666. Hakuna kitu inasemanga. Kwa hivyo wahubiri wetu wataenda wakituonyesha, wakituelekeza njia ya uzima, nasi tuende tukifuatilia mpaka tujue ukweli uko namna gani. Kwa hivyo tumemuita kesha kwa roho mzuri, tusemesane kwa maswali, tujibisane kwa roho mzuri ili tutafute uso wa baba wetu. Na juu nikumalizia, tunamalizia. Nitaalika mtu mmoja tuko naye hapa, pia yeye ni mchungaji, naye ndio atatumalizia siku hii ya leo, akitualika bado kesha. Na pia naye kama kuna kitu kadogo atujulishe ili tumalizie mchana huu wa leo, ili tuende pale kwa kesha, na uko karibu sana. Na usikule, uko na chakula ya kukula, na ukuje na karatasi na ukuje na kalamu. Hiyo ndio kitu tutaangalia sana, ili tuangalie kama utafuatilia, ili tufuatilie neno la baba wetu. Kwa hivyo karibu sana ndugu yetu, ili tuangalie kama kuna kajambo kengine. Je, tumebakia habari ya kushikana na baba wetu, na tutarithi ama tutatafuta neno la ukweli na njia gani? Kwa hivyo ni usikie roho yako ikiwa mzuri, yangu ikiwa mzuri, na hata ukiwa na kitu unaweza kutuongezea. Hata sisi hatujafika, hatujui yote, uko karibu. Ukuje tutafute baba wetu na ukuje tujadiliane ili tujue tutampata na njia gani. Karibu sana.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, nashukuru Muumba wetu kwa fursa hiyo ametuwezesha kuweza kusemezana neno lake, nawe ameweza kukuweka mahali hapo ukaweze kusikia neno lake. Tunamshukuru kwa sababu ya jambo hilo, kwa sababu mwanadamu hakika hawezi kusikiliza isipokuwa Muumba wetu akaweza kuweka roho ya kusikiza katika masikio mwake. Kwa hivyo mpendwa, kama umewezeshwa kuweza kusikiza neno hili na unaweza kufuatilia, ujue kwamba ni nafasi mzuri ambayo Muumba wetu ameweza kukukabidhi na ni vema tukaweze kushukuru.
Kwa majina naitwa Joseph Njenga, natoka upande wa Kirinyaga, lakini nyumbani ni Trans Nzoia, na nikiwa hapa ningependa kukaribisha nawe pia katika mkesha wa siku ya leo katika kusanyiko hili la Yahweh Sacred Assembly Marurui, ambapo tumeweza kuelezewa na wahubiri kuhusiana na mwaka wa kimaandiko. Wapendwa, tumeweza kusomewa maandiko kuhusiana na nyakati ya muumba wetu ambazo aliweza kuteua watu wake waweze kukumbuka. Nami katika hicho kitabu cha Danieli 7:25, mimi nitaguzia upande mwingine huo ambapo tunaona yule mnyama wa nne. Neno linapozungumza kuhusu mnyama, ukisoma hiyo Danieli 7:23 inazungumzia kuhusu ufalme. Tuanzie 23 alafu tuguze kidogo 25.
Danieli 7:23.
Ndiyo, akanena hivi.
Sema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Kwa hivyo mnyama wa nne ndiyo ufalme wa nne juu ya dunia
utakaokuwa mbali na falme zile zote.
itakayokuwa mbali na falme zile zote. Kwa hivyo wapendwa, tunazungumzia mnyama wa nne hapa ambayo ndiyo ufalme wa nne.
Na
Ufalme wa kwanza katika dunia ama wa kiulimwengu ndio uliokuwa ufalme wa Babeli ambao uliongozwa na Nebukadneza wakati huo wa Danieli. Ufalme uliofuatia ndio uliokuwa ukiitwa ufalme wa Amedi na wa Perisi, na ufalme wa tatu ukakuwa ni ufalme wa Wagiriki. Ufalme wa nne ambayo Mwokozi wetu alipokuja aliupata ndio ufalme wa Kirumi, na ambao unatawala hata sasa kutoka kule Vatican. Na sasa ufalme ambao tunausubiria ni ufalme ambao ni wa jiwe ambayo Danieli alionyeshwa, ni jiwe ambalo halijatengenezwa na mikono ya wanadamu, bali limeweza kutengenezwa na muumba wetu. Ufalme huo wa jiwe ndio ufalme wa Mwokozi wetu ambao sisi sote twautazamia. Na huo ufalme utakapokuja ndio utakaweza kumaliza maneno haya ama confusion hizi ambazo tunaona zimejaa katika dunia hii. Kwa hivyo wapendwa, nataka tuangalie jambo kidogo katika mstari huo wa 25 Danieli 7. Ufalme huo wa nne utafanya nini?
Wakano 25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo, atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
ataazimu kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa hivyo hicho ni kipindi ambacho ni cha giza ambacho kilitabiriwa na Isaia katika kitabu cha Isaia 60 aya ya 2, ambapo Isaia alionyeshwa kwamba kutatokea wakati ambapo watu ambao wanamtumainia muumba wetu wataweza kutiwa katika mikono ya mfalme huu wa nne. Na wapendwa, kama jinsi tunavyofahamu, ufalme huu wa Kirumi ndio uliweza kutawala hata wakati wa Mwokozi wetu, na ndio uliweza kutesa mitume na kuwaua. Na wapendwa, singependa tuingie huko ndani, lakini ukiwa wewe ni msikilizaji mzuri, maswali tunayakaribisha ili tuweze kuyajibu zaidi. Isaya 60 aya ya 2 inasema vipi?
Inasema, maana Tazama,
Maana tazama,
giza litafunika dunia
giza limefunika dunia,
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
giza kuu limefunika kabila za watu.
bali Yahweh atakuzukia wewe
Yahweh atakuzukia wewe msikilizaji unayesikiliza na kufuatilia,
na utukufu wake utaonekana juu yako.
utukufu wake utakuonekania wewe juu yako. Kwa jinsi gani wapendwa? Katika kitabu cha Isaia 34:16, ingalau hatutasoma, tumeona neno la tueleza kwamba tutafute katika kitabu cha Yahweh. Wapendwa, katika Matendo ya Mitume 17 aya 18, kuna 17 aya 11, kuna watu ambao wanaitwa watu wa Beroa. Wale watu wa Beroa walikuwa watu wa kuchunguza sana maandiko, na Muumba wetu alifurahishwa kwa jambo hilo. Kwa hivyo wewe mpendwa wa msikilizaji, maneno ambayo unasikiliza ni vema ukaweze kuenda kuyachunguza, ili isiwe kwamba ni mimi nimesema, bali neno la Yahweh likunenee. Kwa hivyo wapendwa, nilitaka tuzungumzie kuhusiana na sheria, kwa sababu neno la Baba wetu ndiyo taa ambayo inatumilikia katika miguu. Na kama dunia haina sheria ya Muumba wetu, dunia haina taa. Kwa sababu hii torati ya Muumba wetu tunaona kwamba ndiyo inayotuangazia, inatuleta kwa Masihi. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 3 ukienda 23 hadi 23, 25. Singependa kuzungumzia kuhusu hayo kwa sasa kwa sababu tutazungumzia wakati mwingine Muumba wetu akitupatia nafasi hiyo. Lakini ningependa nizungumze kidogo kuhusiana na majina ambayo mmesikia tukitaja hapa, majina ambayo huu mfalme wa nne aliweza kuungana na wale manabii waliokuwa katika Biblia wa uongo, manabii wa uongo, kuondoa majina yale. Hebu tuanze kwanza na kitabu cha Yeremia 23 aya yake 27. Tujue kwamba ni nini ilifanyika, ndiposa unapata katika Biblia ambazo tunatumia sasa ziko na jina Yesu, Mungu, God na hizo zingine zote. Samahani kwa hitilafu ya kimitambo. Kwa hivyo ningependa tuende katika neno la Muumba wetu, tuone Nabii Yeremia alizungumzia vipi pia kuhusiana na manabii wale wa uongo ambao walikuwako zamani, na baadaye huu ufalme wa nne ukakuja na kuunga mkono wale manabii wa uongo. Hebu tuone manabii wa uongo walikuwa wakifanya vipi katika kitabu cha Yeremia 23 aya 27.
Kitabu cha Yeremia 23 aya yake ni 27.
Ndio
Inasema wanaodhania
wale manabii wa uongo wanadhania kufanya nini?
ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu.
Hebu anzia nyuma kidogo.
Inasema je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii
wanaotabiri uongo hata lini?
wanaotabiri uongo hata lini?
Inasema
Yes.
manabii hao wenyewe udanganyifu katika mioyo yao
Wenyewe ni wadanganyifu katika mioyo yao.
wenyewe, Inasema wanaodhania ya kuwa
Ndio wanadhania, mstari wa 27, wanadhania kuwa
watasahaulisha watu wangu jina langu
watasaulisha watu wa Yahweh jina lake kwa mandoto zao.
kwa ndoto zao, wanaomhadithia kila mtu jirani yake,
Wanahadithiana kila mtu na jirani yake,
kama vile baba zao walivyolisahau jina langu
kama jinsi na baba zao walivyosahau jina langu kwa ajili ya Baali.
kwa ajili ya Baali.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumesikia, tunafanya substitution kidogo, kwa sababu Biblia hii ambayo tuliletewa katika tafsiri ya Kiebrania, walipokuta jina Yahweh wakaondoa, wakaweka majina ya miungu ya mataifa. Kama Wakikuyu wakaeka ya Kikuyu, kama ya Wakalenjin wakaeka ya Kikalenjin. Jambo hili lilikuwa likifanyika kama kawaida. Kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17:30, tusome hadi 34, tuone mambo yale yaliyokuwa yakitendeka ndiyo yanayotendeka hata sasa. Ni jambo lipi lililokuwa likiendelea? Wafalme wa Pili 17 tuanzie 30.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 17 mstari wake ni wa 30. Inasema watu wa Babeli wakafanya Sukothi.
Kwa hivyo watu wa Babeli ni wale watu ambao wameungana kinyume na sheria za Yahweh, wakafanya Sukothu Benothi
Inasema kwa muweza wao.
kuwa muweza wao.
Watu wa Kutha wakafanya Negali.
Watu wa Kutha wakafanya Negari, Wakikuyu wakafanya Ngai,
Watu wa Hamathi wakafanya Ashima. Inasema Waavi wakafanya Nivazi, na Watarkaka na Waserfazi wakufanya Nguza wanao.
ndio Wafelfazi. Kwa hivyo tunaona hizo zinatajwa ni miungu za mataifa, wakao wakitumikia miungu zao za mataifa. Hebu mstari wa 34 ikatueleza vipi? Wapendwa, kama jinsi ilivyokuwa ikifanyika wakati huo wa Wafalme wa Pili, ndio unatendeka sasa hivi. Wakikuyu wamefanya Ngai, Waluya wamefanya Were, Wakalenjin wamefanya Cheptalil, Waingereza wamefanya God, na wanatumikia hizo miungu zao wakifanya jambo ambalo Muumba wetu anazungumzia. Mstari wa 34 Wafalme wa Pili 17
Mstari wake wa 34 inasema hata siku hii ya leo
inasema vipi? Siku hii ya leo
hufanya sawasawa na kawaida,
wafanya sawasawa na kawaida,
kama kawaida za kwanza, wala hawaogopi Yahweh, wala hawazifuati sheria za, inasema wala hukumu zake, wala ile torati, wala ile amri za Yahweh aliyowaamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli.
kawaida za kwanza. Hawaogopi Yahweh, hawafuati sheria zake, hata hukumu zake, wala ile torati, wala amri za Yahweh aliyoamuru wana wa Yakobo. Haleluya! Hebu tuende Isaya 24 aya 5. Watu wa dunia wanafanya jambo hilo limesababishia watu wa dunia jambo lipi? Jambo la kukataa sheria ya Yahweh. Watu wakasema sasa tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria, na hawaelewi maana yake ni nini. Ni kama kumaanisha kwamba ni kwamba tunafaa kufanya chochote tunachotaka, bali hatufai kuongozwa na sheria ya Yahweh. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu katika kitabu cha Mithali 16 aya ya 25 tutasomewa baadaye, itatueleza jambo. Hebu tusomee kwanza hapo
Kitabu cha Isaia
Isaia 24 aya ya 5.
24 aya yake ni ya 5.
Aya ya 5 inasema vipi?
Inasema hivi: tena dunia imetiwa unajisi
Dunia hii imetiwa unajisi, watu wanaoikaa wameasi sheria.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria na wameibadili amri,
Dunia, watu wa dunia wamebadili amri za Yahweh, wamevunja agano za milele.
wamelivunja agano la milele.
Kwa hivyo wapendwa, kama Yahweh anasema tusitaje majina ya miungu mingine, unapata watu wa mataifa tumejipatia majina tukisema ana majina mengi, majina matamu, lakini ni kinyume na maandiko mambo hayo yote.
Ndiyo maana dunia imetiwa unajisi na inangojea hukumu. Dunia inatiwa unajisi kwa watu kukataa sheria ya Yahweh. Na mambo haya hata katika Agano Jipya yameandikwa vile vile. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4.
Kitabu cha Yohana
Dhambi ni nini?
Kitabu cha Yohana 3, Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4.
Ndiyo, kila atendaye dhambi afanya uasi.
Nasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa maana dhambi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi, na muasi anazungumziwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, ukisoma pale kuanzia 1, ni yule mpinga sheria ambaye tunamzungumzia. Hatutazungumza zaidi kwa sababu topic hii ni kubwa sana. Nataka tu tuzungumzie hapo kwa jina. Hebu tuone kwanza, watu wanajiambia katika mioyo yao majina ni mengi. Unasema majina yote mazuri ni yako. Muumba wetu hasemi kwamba ana majina mengi, bali ana jina moja. Zekaria 14, Zekaria 14 mstari wa 12, ituweze kutujibu jambo hilo. Je, muumba wetu ana majina mengi?
Kitabu cha Zekaria 14
14 aya 12.
aya yake ni ya 12.
Ndiyo.
Inasema hivi, inasema na hii ndiyo tauni.
Yes. Zekaria
14 mstari wake ni wa 12.
hebu 12 14.
12 14 inasema
Oh, samahani, 9 9 9 14. Asante sana mchungaji kwa kunikumbusha hilo.
14:9 kitabu cha Zekaria inasema hivi, inasema mstari wake ni wa 9, naye Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Ndiyo. Yes. Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Yahweh atakuwa pamoja na jina lake moja.
Atakuwa pamoja, jina lake litakuwa moja. Kwa hivyo jina la muumba wetu ni moja. Kwa hivyo ukisikia mtu anaimba majina yote mazuri ni yake, fahamu kwamba kuna kashida mahali. Tunaweza kumuita kwa majina mazuri, lakini tuchunge sana yale majina mazuri yasikue ni kama kumtukana, kwa sababu anatueleza vipi katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 13. Na kabla tuende Kutoka 23 mstari wa 13, ningependa tuweze kuelezwa na maandiko katika kitabu cha Mithali 16:25. Je, njia zote ziko sawa ama kuna ile ya kweli na kuna zile za uongo? Kwa sababu mtu anaweza kusema hiyo ni choice yako wewe na mimi nimeamua hivi.
Kitabu cha
Na maandiko inasema tukue na imani moja, tumaini moja la kweli, ubatizo moja wa kweli, kama jinsi Waefeso inavyotuzungumzia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4. Hebu tuelezewe kwa wale ambao wanasema kila mtu afuate njia zake tupatane kule. Hebu neno linatueleza vipi?
16:25 kitabu cha Mithali nasema iko njia ionekanayo kuwa sawasawa
Ndio, iko njia watu wanaona ikiwa sawa, ndio mwisho wake ni njia za mauti.
machoni pa watu, nasema lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ningependa tuweze kusemezana, tuweze kujua njia iliyo ya kweli ni ipi, ili tuweze kuokoa nafsi yetu. Kama jinsi mnavyofahamu, nyakati hizi za mwisho biashara zimetokea nyingi, na hata neno la Muumba wetu watu wamechukua nafasi kufanya biashara nayo. Lakini sisi tunawaletea neno hili bure. Tunatoa vitu vyetu, tunafanyika hasara kama jinsi Paulo alivyokuwa akitueleza, ili neno hili likufikie wewe, ili wewe ukapate faida wewe mwenyewe, bali sio sisi tuna haja ya kukua na washirika. Isipokuwa wewe ukijiamulia na uweze kumfuata Muumba wetu, uokoe nafsi yako, faida itakuwa kwako mpendwa. Kwa hivyo neno la Muumba wetu linatueleza vipi? Katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 13.
Inasema hivi, iangalieni hayo yote niliyowaambia,
Ndiyo, tuangalie hayo yote ambayo tumeambiwa na Muumba wetu.
wala msitaje kabisa majina ya miweza mingine.
Tuache kutaja majina ya miungu yetu tukibandika Muumba wetu. Ukisema Ngai, tunafahamu kwamba Ngai ako na madhabihu zake ambazo alikuwa akitolewa. Ukitaja Asis, kuna zile kimila, kuna kimila ya Asis katika Wakalenjin ambazo wanafuata kutumia jina hilo Asis. Ukitaja Mungu, pia Waswahili pia wako na tamaduni yao. Muumba wetu anatueleza tuachane na tamaduni zetu tukamfuate yeye mwenyewe peke yake, na anasema tusitaje majina ya miungu mingine. Inaendelea kusema vipi?
Inasema hivi
Hicho ni kitabu cha
Kutoka
Kutoka 23.
mstari wake wa 13 inasema wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Ndiyo, majina hayo sasa yasisikize kutoka vinywani vyetu. Ndiyo wapendwa. Kwa hivyo hiyo ni sheria ya Muumba wetu ambayo iliweza kubadilishwa na yule mnyama wa nne. Katika katekisimu yake, ingawa hatuna hapa, kwa laptop pale nafikiri iko reference number 6000, reference number 6666, tunaona kwamba katika katekisimu yake wanasema kwamba kwa kufuata maneno ya Wayahudi ama kwa kufuata maneno, kufuata tamaduni za watu fulani, waliondoa jina Yahweh wakaeka jina Bwana, Lord, Adonai na majina mengine kama hayo. Kwa hivyo wapendwa, dunia yote ikafuata tamaduni za watu kwamba watu wataje majina yao wenyewe, waachane na jina la Muumba wetu. Na hiyo ni tamaduni mbaya sana ambaye ukiweza kuwa na swali, kwa sababu sitanena zaidi, tunakukaribisha katika maswali. Unaweza kutufikia katika nambari zetu za simu ama kwa Facebook Yahweh Salvation Media, ama pia kuna ndugu pale anaitwa Victor, ama pia wahubiri wakiwa hapa wanakupatia namba, na pia ukiweza kuogopa kuuliza swali unaweza kuandika chini na utaweza kujibiwa kwa upole. Maandiko yanatueleza tukujibu kwa upole na kwa kumhofu Yahweh. Kwa hivyo utaweza kuelezewa mambo haya kwa kinagaubaga, nawe utaweza kuelewa na utaweza kusaidika. Kwa hivyo wapendwa, kulingana na neno la Muumba wetu linatueleza kwamba tusitaje majina ya miungu mingine na majina hayo yasisikike katika vinywa vyetu. Na wapendwa, mambo hayo manabii walipoyafuata walipitia magumu sana. Mitume walipoyafuata walipitia magumu sana. Kwa sababu ya wakati, ningependa nikuache na maandiko ambayo hatutasoma lakini nitayaguzia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 20 kuanzia aya ya 9 hadi 12, Yeremia ni mfano ambayo tunaona wale Wayahudi kutumia kupitia kwa wafalme ambao walikuwa wakati huo. Tunaona kwamba wafalme hao walikuwa wakiwakataza kutumia jina hilo takatifu la Muumba wetu Yahweh, na wanatumia majina ya miungu mingine. Kwa hivyo walikuwa wameruhusiwa kufuata mambo yao, lakini wanakatazwa kufuata amri ya Yahweh. Na kwa hivyo Yeremia aliteseka kwa jambo hilo. Isaia 26 mstari wa 13, wapendwa, tunaona Isaia akisema, mabwana mengine yametutawala, lakini kwako wewe tu Yahweh tutalitaja jina lako. Na kitabu cha mwisho wapendwa, ambayo mnatusikiliza, tunaona katika kitabu cha Yakobo 5 aya ya 10 tunaelezwa kwamba tufuate mifano ya manabii. Mitume wanatuambia tufuate mifano ya manabii. Huyu ni Yakobo anatueleza, ambaye tuliona Paulo naye pia ambaye watu wengi wanasimama naye, isipokuwa wengine wanajaribu kusimamisha mambo yao kwa Paulo, wakisema wako chini ya neema bali si chini ya sheria, jambo ambalo ukiweza kuwa msikilizaji mzuri utakuja ukaweza kujifunza nasi, kama jinsi ndugu waliweza kusema kwamba hapa tuko katika shule ya Biblia, hatuko katika maneno ya watu. Kwa hivyo utaweza kufunguka macho zaidi na Muumba wetu ataweza kukubariki. Nitasema hayo machache kwa sasa, na mbarikiwe nyote. Karibuni kesha siku ya leo. Kuna wengine ambao tunawasubiria kutoka mbali, na nyinyi nyote tunawakaribisha ili tukaweze kuburudika pamoja.
Makofi, makofi kwa mhubiri wetu. Asante, asante, asante sana. Sasa ningeita watu wote wakwaje hapa wa nyimbo ili tumsifu na nyimbo mbili tukiruka mwaka wetu na shangwe na sherehe. Lakini hapo mhubiri wetu ameguzia. Ningetaka kukuuliza na nijiulize, je, kwani mimi ni mjinga wa aina gani? Je, kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Kwa nini nauliza kwani mimi ni mjinga wa aina gani? Maana wakati nilikuwa kwa shule nilifunzwa kuna vitu mbili haibadiriki, jina la mtu na jina la taifa. Kama Kenya inaitwa Kenya, hata uende Ulaya inaitwa Kenya. Kama wewe unaitwa Magana kwa Kikuyu, Magana ni kusema mahadredi na Kisungu, kwa Kiswahili ni kusema mamia. Kama unaitwa mamia, hata uende kwa Waislamu, hata uende dunia gani, hautaitwa mahadredi ati juu umefika kwa msungu, utaitwa mamia. Kama unaitwa dofu, hata uende wapi utaitwa dofu. Hakuna kitu kama elephant itapatikana pahali ati juu umeenda kwa wasungu. Na inataka nijiulize, kwani tena mimi ni mjinga wa aina gani? Nisijue shaitani ako na siri. Yeye asibadilishwe jina lake. Jina shaitani, hata uende Ulaya ni shaitani, hata uende kabila gani ni shaitani. Juu shaitani alijua kitu kimoja, nyinyi ule alimkufia na akamumwagia damu pale Kalvari, badilisheni majina na kabila zenu. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba kuna watu wataenda kubisha mlango kusema tulifanya miujiza, tukaponya, tukafanya hiki, wataambiwa nendeni, simujui. Hata hilo jina mlikuwa mnafanya miujiza naye haikuwa yangu. Kwa hivyo inafaa ujiulize ya kwamba kwani huyu Yesu hakuwa mtu? Huyu anaenda kwa Masai anabadilishwa, anaenda kwa Wageresa anabadilishwa, anaenda kwa kwanza Wakikuyu, na Mkikuyu munisikia vizuri. Kikuyu hawana muokozi wao. Afadhali Mukisia anamuita Nyasai ama Mukare anamuita vile anamuita. Mkikuyu msidanganywe, ana jina la muokozi. Juu Kikuyu muokozi wao anamuita Jesu. Kwa hivyo anaweka J, anaweka E, anaweka gani ingine? S na anaweka U. Inakuwa Jesu. Kwa Kikuyu hakuna leta J. Ili tupate J kwa Kikuyu ni lazima itagulio ni N. Kwa hivyo mtafute ile jina inaitwa Jerry, Jogu, Njoroge, Jogona, Joki.
Njogu, Njoroge, Njuguna, Njoki, acio othe.
Hizo zote ni lazima itagulie na leta N. Huyu aliandikwa na leta J. Kwani hiyo ni Kikuyu gani jameni? Kwa hivyo ni lazima nijue, kwani ni mimi ni mpumbavu wa aina gani? Mwokozi yule alinikufia nipate uzima wa milele. Mimi nimpadilishe na jina ile ninataka. Alafu ninaiba ati majina yote mazuri ni yake. Gani? Kwani Onyango anaitwa Kamau? Kwani Mwokozi yetu alizaliwa kwa desturi gani na kwa kabila gani? Yeye alikuwa Myahudi.
Sasa juu alikuwa Myahudi, akikuja kwa Wamasai anaitwa na Kimasai. Wewe kama ni Mkamba, ukikuja kwa Kikuyu unaitwa na Kikuyu. Ukienda kwa Mjaruo unaitwa na Kijaruo. Huyo nafaa tujifikirie vizuri, huyo ni nani? Na ndiposa nimemwambia shetani ni siri kubwa sana ametuibia, na ili tusijue Mwokozi ambaye ako na wokovu wa milele. Unasikia huyu Mkikuyu kwanza anaiba wimbo, anasema ati nĩndakenire mũtine rwĩmbo rũu. Hapana, ndakora mũthuri nĩndakenire akĩnjĩra rĩtwa rĩake nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire. Ndũnengerere kanyamũ kau ko ndũramenya kũina. Nguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu. Haya, hiyo ya kamuthuri. Aha. Hebu imba.
Akenirio nĩ ngorire Yorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtĩ-inĩ, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia.
Huyo alikuwa wa Seventh Day. Huyo aliimba hiyo wimbo ati alikuta mzee na akauliza jina yake akaambiwa ni Masia. Yeye alikuwa kanisa wa Seventh Day. Kwa hivyo jina tunalijua, jina la Mwokozi ni Masihi, lakini hatutaki kumutaja. Tunajua jina la Yahweh ndiye jina la muumba wetu, lakini hatutaki kumutaja. Lakini wakati tunaimba kwa makanisa, unasikia tukisema Yahweh, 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 Yahweh ndiye Mungu. Kwa hivyo tunaimba Yahweh ndiye Mungu, lakini ukiambia umuite hivyo hautaki. Unataka kusema etagwo Jehova. Na Kikuyu hakuna leta J. Kwa hivyo wadugu na wadada, inafaa tujiulize ya kwamba kama hivyo mchungaji wetu ametuambia, mhubiri wetu, je, kwa nini hii jina tunabadilisha? Hiyo jina nakuambia hata ukae haina wokovu wa milele, maana unataja kitu ambacho haukijui. Na siku ya mwisho nakuambia utakuja kuwekwa jehanamu ukifikiria wewe unaomba Baba wetu aliye juu mbinguni, lakini si yeye. Wakati walikutana na Mose, na nikisema hivyo wahubiri wao wakikaribia na wengine waitwe Samuel. Wakati walikutana na Mose, alimwambia ni je, nikienda kwa hao watu nitaenda kusema ni unaitwa namna gani? Akamwambia wewe enda useme mimi ninaitwa ule aishie milele. Kwa hivyo baba wetu ana majina hiyo yote tunamuita. Kwa hivyo ni mambo mengi tuko nayo, lakini muda hauturuhusu. Juu saa hii tuko na furaha sana kwa kusherehekea mwaka mpya ambaye umeanza wakati jua imetua. Kwa hivyo sasa siku sisi tuko mwezi ambaye unaitwa Abib tarehe 1. Tuhesabu siku 14. Jioni ya siku 14 ndio wana wa Israeli walitoka Misri kuelekea Kanani. Hapo tena tukule Pasaka ambaye walikula wakati walitoka ile nchi ya Kanani. Kwa hivyo asanteni sana. Baba wetu aumbariki. Tutaendelea kujifunza mengi na tutaendelea kujua mengi, na baba wetu atatusaidia ili pahali hatujui aendelee akitutokeza katika ukweli wote. Baba wetu apewe sifa. Kwa hivyo waimbaji, karibuni sana, tuimbe nyimbo mbili ili tufunge. Hizo zingine tutaenda kuimba tukiwa kule ndani tukisherehekea hii siku ya leo. Karibuni sana.
Nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Elohim wa marĩa tũire muoyo kũu
Gathĩrĩria Elai
Igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩ tũngĩoya Ngatho nĩ ciake.
igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩ Nĩwe ũtũhete hinya
Tũmũgoce,
Atũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩũmũ tũmũgoce, thamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina.
Agocirwo nĩ araika
Ngiri makundi mena makĩndũ moko
Irĩ muoyo makiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru,
ũcio ũikarĩire gĩtĩ na riri.
Nĩwe ũtũhete hinya
Tũmũgoce,
Agatũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩũmũ tũmũgoce, thamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina.
Agocirwo nĩ mũthamaki Daudi.
Ena gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ, aũndũra ithandũkũ rĩa maathani, nĩrĩatuirwo thata nĩ kũigua ũũru.
Nĩwe ũtũhete hinya tũmũgoce.
Agatũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina.
Maithire makenete
Maikio mwaki-inĩ, mũthamaki akĩmaka ona marĩana, amenya nĩ mũrũ wa baba warĩo, akĩgathĩrĩria Baba wa Danieli.
Nĩwe ũtũhete hinya tũmũgoce.
Agatũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no